Moja kwa moja ama mubashara kabisa na mkurugenzi mkuu wa mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA, Mhandisi James Kilaba. Haonga, unaweza ukaendelea.
Asante Mbozi Katala pamoja na Asha Haji, nimewapata vizuri kabisa. Niko hapa makao makuu ya Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA nikizungumza na mkurugenzi mkuu wa mamlaka hii Mhandisi James Kilaba. Kubwa tukitaka kufahamu pamoja na swali kutoka Dodoma, lakini pia tuweze kufahamu hatima ya ambao usajili wao utakuwa haujakamilika ifikapo saa 6 usiku wa leo. Ni kweli mnazima?
Ndugu Haonga, sisi kuzima tunazima, labda tuseme tu kwamba uzimaji wenyewe utakuwa wa namna gani. Sasa hatima ya wale ambao watakuwa hawajasajili laini zao iko katika mafungu mbalimbali. Moja, kwanza nithibitishe kwamba tunazima leo. Tunazima nini? Katika haya mafungu wapo watu ambao tayari wanazo namba za utambulisho wa taifa, wapo tayari, na hawa wako kwenye idadi ya kufikia 656,041. Hawa wapo na 91, sio 41, 91. Hawa wapo tayari kwa kuzimwa leo. Kundi la pili ni wale ambao walisajili mwanzoni kwa kutumia hivyo hivyo vitambulisho vya taifa, lakini si kwa njia ya biometria. Hawa watu wamekuwa wakiitwa warudi kuuisha usajili wao, hawajarudi, na idadi yao ni 318,950. Hawa wote hawana sababu ya msingi ya kutozimiwa laini zao leo. Na uzimaji huu unamaanisha nini? Hatutaki kumnyang'anya mtu laini yake ambayo ameizoea, ila tutaisitisha kutoa huduma na kupokea huduma ili aihuishe. Na hiyo peke yake tu inatujulisha kabisa kwamba hiyo ni kweli ilikuwa ni laini yake anayoipenda na anahitaji airudishe. Kwa hiyo simu yake itakachoweza kupokea ni message au SMS, ujumbe mfupi peke yake. Na ujumbe mfupi huu utakuwa wa kumweleza tu hatua ya usajili wake peke yake. Haitaweza kufanya vitu vyovyote vingine, ikiwemo data, ikiwemo kutuma na kupokea hela, lakini itakuwa imetulia ikisubiri kuhudumiwa kadiri ambavyo mwenye nayo atakavyoona inafaa. Wewe ambaye unahitaji laini mpya utasajili. Labda nirudie kusema usajili wa laini za simu haukuwekewa ukomo wa tarehe ya leo, bali uhuishaji wa laini za simu za wale ambao walikuwa wanamiliki tangu zamani mpaka leo ndio ukomo wake ulikuwa uwe leo, kwamba sasa ziwekwe kwenye utaratibu wa kutumia kitambulisho cha taifa na kuhakikiwa kwa alama za vidole. Lakini usajili unaendelea kama ambavyo watu watakuwa wana graduate, wanahama kutoka kundi moja la umri mmoja kwenda kwenye umri unaotakiwa kupata simu, wataendelea kupata simu, maana hii ni huduma ya msingi kwa kila mtu. Kwa hiyo usajili sio kwamba unakoma leo, usajili utaendelea na utaendelea, isipokuwa ambao wamekuwa na line tangu zamani ndio tunasisitiza kwamba wao mwisho ni leo kama walikuwa hawajahamia. Lakini pamoja na kwamba mwisho ni leo, hilo kundi ni kubwa la wenye line ambao hawajazisajili kwa njia ya biometria. Kwa hiyo sasa tumeigawa kwenye makundi mbalimbali. Kwanza tumesema wale ambao wana vitambulisho tayari ambao jumla yake ni yapata 975,000. Hawa tutawazimia leo kuanzia saa 4 siku. Hawa tunawazimia leo. Na baada ya kuwazimia hawa, na tunazima kidogo kidogo, ni kwa sababu ya mambo ya kitaalamu. Hauwezi ukazima laini milioni 10, milioni 5 kwa mara moja. Maana hawa kwa sababu tunahitaji warudi. Tukiwazimia tunategemea kesho waende kwenye foleni za kuhuisha laini zao. Kwa hiyo watakapoenda wengi zaidi hawatapata huduma, Kama ambavyo walijaa jana, juzi na leo, mpaka system au mifumo ya NIDA inaelemewa. Sasa tukiongeza mzigo mwingine, manake kule mzigo utakuwa mzito zaidi. Kwa hiyo tunaenda kistaarabu, lakini tunaenda pia kiufundi zaidi. Kwa hiyo tutazima 975,041 usiku wa leo.